Kuna uchawi unaitwa KIPAPAI. Ukipigwa KIPAPAI ulali, masi kuondoka kama Allah ametaka. Lakini pia kuna uchawi unaitwa USHINGA. Huu USHINGA huu ukiukanyaga utajikuna mpaka ufe. Lakini pia kuna uchawi unaitwa KISIMO. Uchawi unaitwa KISIMO, shekhe, ni uchawi wa kutiwa nuksi. Ukitiwa nuksi usoni unaonekana huna maana, yani unachukiwa mpaka na mzazi alokuzaa. Haya sasa mpaka mama yako anakuchukia, kuna usalama tena? Ukiwa na uchawi huu, nuksi hizi, hata mtu alikuahidi nitakusaidia, shekhe anakubadilikia, hataki kukusaidia. Utakuwa unalaumu watu tu, kaniita mwenyewe alafu kaniondosha hivi hivi. Na sisi tunaenda peku peku tu, hatuna dua za asubuhi wala jioni, vitu vimetegwa, watu wapo kazini na wachawi wapo mpaka kiyama. Unaona hivi vidonge hivi vidonge hivi vimechanganywa dawa 41. Hivi vidonge ukitengeneza tu hivi hivi vikiingia kwenye macho, macho yanapasuka hivi vidonge shekhe. Na siku ya kutengeneza hivi vidonge ukifanya maskhara hata kucha zinakatika. Umeona hivi vidonge? Hivi vidonge kilo zako kama haziko sawa, ukinywa hizi mbili unaweza ukakata moto hapo hapo. Ukakata moto hapo hapo. Vidonge vya hatari sana. Mtu mwenye majini akivitizama tu anaanza kulipuka. Yaani akivitizama, akivinusa ndo balaa. Vidonge muhimu sana. 2, 4, 6, 8, 10. Hivi vidonge hivi viko 10, ni dozi ya mwezi mzima. Hivi vidonge unakunywa kimoja tu kila baada ya siku 3. Cha kwanza, kama una uchawi hizo aina zote nilizozisema, au una jini, ukikinywa tu hichi kidonge, na mtu mmoja kama hizi hali anazo, yani hapa hapa kwa Busatu, tukimpa tu shughuli yake inaanza, basi inafanya mambo haya matatu au manne. Jambo la kwanza, ukinywa kama una uchawi, basi unaweza ukaushangaa mwili wako, ngozi inaweza ikacheza, ina pa, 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 inatetemeka, mwili mzima unatetemeka mpaka kwenye mapaja kweli kweli, mpaka kusema mimi nafanya wazimu. Alama ya pili, unaweza ukatokwa na jasho kiama, kama maji, jasho tu, jasho tu, jasho inatoka jasho. Na yote hayo ukiona ni sihiri inaunguzwa. Uchawi mnavyouona unatengenezwa na hiyo hiyo miti.